HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Na ni baada ya tatizo la kiufundi kujitokeza, lakini mambo yamekaa, mitambo imekaa, imerekebika, na ni dabi ambayo inapigwa dhidi ya Muungano 7 na Sun City, huku Muungano 7 akiwa ameongoza ndani ya dakika 45 kwa bao moja. Wanao Sun City, goalkeeper save Muungano 7. Salim Marcel cheza vizuri kwa namba 10 ambaye ni Eto Sadik. Eto Sadiki amempatia goalkeeper na anaocheza. Wanao Sun City ambao wamevalia jezi ya rangi nyekundu, na zimeongezwa dakika 2 za mchezo ndani ya kipindi cha dakika 45, huku tukisubiri kipindi cha lala salama. Ni offside tayari na itachezwa kuelekeza katika lango la Sun City, huku goalkeeper akiwa ni Gatuso Anyanga akijaribu kutetea lango lake la Muungano 7. Gatuso hatujazoea tu kwenye komedi, pia kwenye maisha ya soka ni goalkeeper mzuri sana. Upande wa pili mchezaji wa Muungano 7 ambaye ni Hazard akiwa down baada ya kujeruhiwa. Refari anajaribu kufanya mawasiliano naye na kumuuliza, je, tuite kikosi cha madaktari kwa sababu ya kukupatia huduma ya kwanza? Lakini jamaa anasema ya kwamba bado nipo vizuri brother, na nitakwenda kukamilisha dakika 2 za nyongeza za kipindi cha kwanza. Kabumbu inachezwa, mwaga maji vizuri kuelekeza katika lango la Sun City, na imekuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Sun City. Faida kwao Muungano 7. Cheza vizuri goalkeeper ambaye ni Chiza David anausakata. Sun City amecheza Idi Ramadhan. Ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Muungano 7. Cheza vizuri Kwirukie Eric aliupoteza mchezaji ambaye ni namba 6 ambaye ni Kuruzi Zaviane, na imecheza foul kuelekeza katika lango la Sun City. Na ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, huku Muungano 7 akiwa ameongoza kwa bao moja, Sun City 0, huku tukisubiri matokeo ya dakika 45 za kipindi cha pili ambalo itakuwa ni dakika za lala salama kumtafuta mshindi ambaye ataibuka na pointi 3 za siku ya leo. Na hii hapa ni HIGUAIN Media. Kama nitakuwa raundi ya kwanza kufuatilia update zote, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili usipitwe na update za matokeo yote ya kimichezo hapa nyumbani kwetu. Na ni kwenye kipindi cha pili, kipindi cha kwenda kukamilisha lala salama, nani atakayeibuka na pointi 3 za siku ya leo, huku Muungano 7 wakiwa wanachezea faida ya goli lao moja, huku Sun City wakijaribu kutafuta lango la Muungano 7 ili watafute hata draw wagawe pointi moja moja, lakini goalkeeper Gatuso Anyanga anasema kwamba ni vigumu kuona lango lake. Wanaanzisha Wilonja Ntoka amepoteza mahari kwa mchezaji namba 5 wa Sun City ambaye ni Nuru ya Mungu Gadson. Anakwenda kucheza namba 7 Wa Sun City mwaga mali mbele, tuiseme Floribert. Muungano saba wanao.
Okay.
Imekuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Sun City. Cheza vizuri namba 14 mgongoni ambaye ni Bigirimana, na imekuwa ni goal kick ambayo itachezwa na goalkeeper Chiza David namba 16 mgongoni kutoka timu ya Sun City. Anza vizuri. Cheza kwa namba 2 ambaye ni Kwirikie Eric. Rudisha kwa Eric tena. Namba 12 ambaye ni Niyonkuru Edmond amemwaga mali ndani. Wanayo Muungano saba. Bado Muungano saba wanamiliki mali, lakini amechezewa mazambi mchezaji ambaye ni namba 6 Salim Marcel kutoka timu ya Muungano saba, na itakuwa free kick ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Sun City. Anakwenda kuicheza vizuri, mwaga maji ndani. Goalkeeper ambaye ni Chiza David anacheza vizuri. Namba 10 amemvisha kanzu nzuri. Cheza vizuri Bukuru Isdie. Elias Beni amechezewa mazambi na imekuwa ni kabumbu ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Muungano saba. Itachezwa free kick. Anakwenda kuichapa Bukuru Isdie. Bukuru anarudi hatua kadhaa nyuma. Nafasi ya kipekee kwa Sun City, nafasi nzuri lakini imekuwa ni goal kick na referee ambaye ni Shika Kibendera tayari alikuwa amesema kwamba ni offside. Gatuso Anyanga namba 30 mgongoni anakwenda kuicheza. Cheza vizuri kwa Azad, imerudishwa kwa Gatuso tena. Gatuso cheza kwa namba 14 ambaye ni Bigirimana. Bigirimana cheza vizuri kwa namba 11 ambaye ni Wilonja Mtoka. Nafasi ya kipekee lakini imekuwa ni shoot off target. Itachezwa goal kick kuelekezwa katika lango la Muungano saba. Kabumbu inachezwa, wamepoteza Sun City. Muungano saba wanayo. Namba 22 amesave ambaye ni Kuruziza Vianney.
Imekuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Sun City. Kabumbu inachezwa, cheza kwa namba 6 ambaye ni Salim Marcel. Walijaribu kuitafuta lango na Mr Hazard, lakini kabumbu imekuwa ni fupi sana. Anayo namba 14 mgongoni ambaye ni Elias Beni. Cheza kwa 17 ambaye ni Ndaikunda Levis, amepoteza mali. Wanayo 14 Muungano 7 ambaye ni Bigirimana, mwaga maji mbele. Muungano 7 tena. Cheza vizuri kwa namba 8. Lakini amempatia goalkeeper. Kabumbu ya kurusha anaicheza namba 7. Kabumbu kwa namba 7 tena ambaye ni Tuisenge Floribert. Muungano 7 on control. Cheza vizuri kwa namba 11 ambaye ni Wilonja Mtoka, lakini wamepoteza mali. Namba 7 amecheza vizuri kutoka timu ya Sun City ambaye ni Tuisemeze Floribert. Wamepoteza mali. Cheza vizuri Sun City. Namba 17 Sun City Ndaikunda Levis. Cheza kwa namba 6, lakini shika kibendera anasema kwamba tayari ni offside. Ni sabu inakwenda kufanyika pande zote mbili. Namba 12 anakuwa ni out ambaye ni Niokuru Edmond, amekuwa ni out na anaingia namba 18, mchezaji ambaye sijapata details zake, lakini anaitwa Shimirimana. Huku sabu nyingine ikifanyika upande wa Muungano 7, anaingia mchezaji namba 12 ambaye ni Jean Pierre Wilonja na anatoka namba 4 ambaye ni Katema Mark.
Ibachidibitira imisa isindo yihiji itagombore.
Anatoka Katema Mark na anaingia Jean Pierre Wilonja kwenda kuweka nguvu ndani ya kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, kipindi cha kuvuna point. Anakwenda kuicheza Jean Pierre Wilonja na imekuwa ni kabumbu yake ya kwanza. Imekuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Sun City na anaicheza namba 14 ambaye ni Bigirimana. Cheza vizuri kwa namba 11 ambaye ni Wilonja. Namba 8 amepoteza mali. Wanayo Sun City, cheza kwa namba 10 ambaye ni Bukuru Isdie, mchezaji pekee mwenye kimo kirefu. Cheza kwa namba 5 ambaye ni Nafasi ya kipekee, lakini Gatuso Anyanga anasema kwamba ni vigumu kutoboa hapa, lakini alikuwa ameucheza vizuri, ambaye ni Nuru ya Mungu Gadson. Gatuso cheza kumtafuta blaza yake ambaye ni Wilonja Mtoka Anyanga. Mwaga maji mbele kwa Mtoka Anyanga ambaye ni nahodha wa timu ya Muungano Saba. Imekuwa ni foul ambayo itacheza kuelekezwa katika lango la Muungano Saba baada ya Wilonja Mtoka Anyanga kuishikashika beki wa Sun City. Bigirimana amepoteza mali. Cheza vizuri kwa Bigirimana tena. Bigirimana toa pesa, lakini kabumbu imekuwa ni fupi. Anayo, amecheza vizuri namba 6 ambaye ni Ali Marcel Mtoka. Cheza kwa namba 8. Namba 6 amepoteza kabumbu. Kuruziza Vianney anakwenda kucheza kabumbu ya kurusha kuelekeza kwa namba 10 ambaye ni Bukuru, amepoteza mali. Na imekuwa ni kabumbu ya kurusha tena kuelekeza katika lango la Sun City. Ameanza Bigirimana. Bigirimana cheza vizuri. Cheza kwa namba 8 na ni kabumbu nzuri. Ameipoteza na itachezwa goal kick. Cheza vizuri namba 17 ambaye ni Ndaikunda Levis. Wamepoteza mali Sun City tena wanayo Ndaikunda. Cheza pesi ndefu. Lakini Bigirimana namba 14 kutoka Muungano Saba anaocheza vizuri. Cheza vizuri tena kwa Bigirimana. Mwaga maji kwa namba 6 ambaye ni Salim Marcel. Salim bado kabumbwa nayo. Jaribu kumtafuta Hazard namba 10 mgongoni ambaye ni Eto Sadik. Cheza vizuri Sun City. Namba 5 ambaye ni Nuru ya Mungu Garson. Cheza vizuri Azad ambaye ni namba 45 mgongoni. Wanayo namba 14 ambaye ni Elias Beni. Cheza pasi lakini imekuwa ni fupi sana. Anakwenda kuutupa namba 5 ambaye ni Nuru ya Mungu Gadson. Cheza kabumbu ndefu. Gatuso Anyanga tayari ameshinayo. Cheza kwa Bigirimana namba 14 mgongoni, msajiliwa kutoka Burundian ambaye anachezea timu ya Muungano Saba. Nafasi ya kipekee kwa Wilonja Mtoka Gatuso. Nafasi nyingine lakini wamekosa kosa, goalkeeper amesave. Wilonja Mtoka jaribu kumtafuta namba 8 lakini kabumbu imekuwa ni fupi. Cheza kwa Bigirimana, cheza kwa namba 8 tena, na imekuwa ni kabumbu ya kurusha kwa mara nyingine. Anakwenda kuicheza Bigirimana kuelekeza katika lango la Sun City. Huku mchezaji wa Muungano Saba akiwa yupo down baada ya kujeruhiwa, baada ya kuhisi misuli na vutana. Imekuwa ni free kick ambayo inakwenda kuchezwa na Muungano Saba kuelekeza katika lango la Sun City. Anakwenda kuitupia namba 6 ambaye ni Salim Marcel. Salim Salim cheza vizuri, nafasi ya kipekee. Kabumbu imeenda nje na malengo na imekuwa ni goal kick. Anza vizuri goalkeeper namba 16 mgongoni ambaye ni Chiza David.
Magari. Oh, yabire oh.
Cheza vizuri Sunset kwa namba 10 ambaye ni Bukuru SDA. Cheza kumtafuta 11 ambaye ni imekuwa ni kabumbu ya kurusha ambaye anakwenda kuicheza Bigirimana namba 14 mgongoni kuelekeza katika lango la Sunset. Cheza kwa namba 11 ambaye ni Wilonja Mtoka. Cheza vizuri Wilonja Mtoka anawapeleka Wilonja ambaye ni nahodha wa timu ya Muungano 7.
Kini agihuna. Eh, baragitsinda.
Cheza vizuri Muungano 7. Jaribu shoot on target, imekuwa ni goli nyingine ya pili ambayo wamepata Muungano 7 dhidi ya Sunset. Magoli yamekuwa ni 2-0. Muungano 7 magoli 2, Sunset goli ikiwa ni 0. Na matokeo yote utayapata kupitia Higuain Media. Kama unataka raundi ya kwanza nikusii usubscribe, kushare, kulike na comment ili usipitwe na update za kimichezo hapa nyumbani kwetu. Ambaye anahusika on mic ni Mbavu Mwaya kama Mbavu Mwaya, nyuma ya kamera yupo Maston OG. Muungano 7 wanachezea faida, huku tukiwaona mashabiki sugu wa Muungano 7 wakivalia chupi kwa sababu ya celebration ya goli la pili. Kocha anakwambia kwamba sijatumwa hapa kuja kucheza na sijaajiriwa kuja kucheza cheza kucheka cheka na wachezaji, lakini nimekuja kuelekeza nini cha kufanya ili kuchukua ushindi wa siku ya leo. Mechi imekuwa ni tamu, mechi imekuwa ni yenye vibe. Mechi ya Muungano 7 dhidi ya Sunset. Ni sabu nyingine ambayo inakwenda kufanyika upande wa Sunset. Anatoka namba 11 na anaingia mchezaji ambaye ni namba 8 ambaye ni Niyonkuru. Niyonkuru mchezaji namba 8 mgongoni, mchezaji mwenye mwili mkubwa kama nyumba.
Haya, turudi nyuma.
Cheza vizuri namba 10 ambaye ni Bukuru SDA. Rudisha kwa 14 ambaye ni Elias Beni. Cheza kwa namba 7 Tuisemeze Floribert. Jaribu kumtafuta namba 6 ambaye ni Kurunziza Vianney, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu na anakwenda kuicheza namba 14 ambaye ni Bigirimana, namba 14 mgongoni. Ni foul ambayo itachezwa, ilikuwa tayari offside ambayo itachezwa kuelekezwa katika lango la Muungano 7. Cheza vizuri namba 7 mgongoni ambaye ni Tuisemeze Floribert, 18 anayo. Cheza vizuri namba 6 ambaye ni Salim Marcel. Namba 8 anajaribu kuwachenga chenga, kuwakaanga. Imeachwa kwa namba 11 ambaye ni Wilonja Mtoka Anyanga. Imerudi kwa namba 7 ambaye ni Tuisemeze tena. Cheza kwa namba 6 ambaye ni Kurunziza Vianney. Imekuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Muungano 7. Anakuja kuchukua namba 7 ambaye ni Tuisemeze tena Floribert.
Kabumbu bado imo ndani. Namba 17 ambaye ni Ndaikunda Levis akijaribu kuifuata, lakini amekutana na msuli wa kutosha na imekuwa ni free kick ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Sun City. Msuli umefanya kazi blaza, mwili nyumba. Cheza kwa namba 14 ambaye ni Bigirimana. Bigirimana cheza kwa namba 6 ambaye ni Salim Marcel, mchezaji mwenye spidi ya pekee kutoka kwenye familia ya mzee Gatuso. Cheza kabumbu ndefu kwa Hazard, nafasi nyingine ya kipekee, cheza vizuri lakini mabeki wamesave. Wilonja tayari yupo offside ya kurudia na imeanzwa. Wilonja mtoka Anyanga amepata kadi ya manjano, mchezaji aliyecheza vya kutosha kwenye mechi ya Muungano 7 dhidi ya Sun City, assist kibao, huku mdogo wake ambaye ni Gatuso Anyanga, comedian mkubwa nyumbani kwetu, akiwa kwenye goal. Cheza vizuri 18 ambaye ni Ndayisenga.
Naigana
Ndayisenga toa pesi nzuri kwa namba 5 ambaye ni Nuru ya Mungu Gadson.
Eriyo.
Muungano 7 on control. Namba 8
Hey, warozi ni
cheza Ndaikunda Levis.
mshabiki wa ndani ga. Ndagoma numbe kuvuze ngo ndi. Hey. Ndahira. Gatanu.
Itachezwa goal kick.
Yari yambaye jezi ya nuze wa Birombe nyene. Bari bamutumye hehe? Bari nyingire gise kiri. Biriya rega byane.
Ni kwenye uwanja wa zone ya 9, uwanja wa St. Louis Rwagasore. Ndipo inapigwa kabumbu ya Muungano 7 na Sun City. Muungano 7 akiongoza kwa magoli mawili, huku Sun City ikiwa imechezea kipigo, hajapata nafasi ya kurudishia hata bao moja. Imekuwa ni kabumbu ya kurusha ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Muungano 7, faida kwao Sun City. Cheza vizuri Ndaikunda,
Uragitinya. Ati bakama
wanao Muungano wa 7.
yaguma akazingua ingerero turakazingua. Hey, ngati akazingua.
Cheza kwa Azad, mchezaji namba 45 mgongoni kutoka kwenye timu ya Muungano wa 7. Azar anawasakata vya kutosha. Cheza vizuri, jaribu kutafuta lango, lakini goalkeeper amesave kwa mara nyingine. Goalkeeper ambaye ni Chiza David amepelekwa mputa mputa na Hazard kutoka kwenye timu ya Muungano wa 7. Chiza amechezea nafasi, amesave mipira ya kutosha, huku Azad kosa kosa zikiwa ni nyingi sana, akiwa ni mchezaji mwenye chenga zenye faida dhidi ya Muungano 7. Amelambwa kanzu nzuri. Cheza kwa namba 10 ambaye ni Bukuru Isje, na ni kabumbu ya kurusha. Kwenda kucheza namba 17 ambaye ni Ndaikunda Levis. Ndaikunda cheza vizuri, jaribu kucheza on target, lakini kabumbu imekuwa ni ndogo. Gatuso anasema kwamba kabumbu ni ndogo sana blaza. Ajaribu kuleta komedi kwenye kabumbu, anapenda utani huyu mbaba huyu. Cheza kwa namba 2 ambaye ni Idi Ramadhani, amepoteza mali. Wanayo Sun City. Namba 2 ambaye ni Kwirukie Eric. Cheza kwa namba 10 ambaye ni Bukuru Isje, wamepoteza mahali.
Namba 8 ambaye ni mchezaji aliyefanyiwa sub upande wa Sun City amekuwa ni mzito sana. Cheza vizuri Muungano 7 bado wanaumiliki tena. Cheza kwa 45 ambaye ni Hazard, mwaga maji mbele. Lakini namba 2 ambaye ni Kuirukie Eric anasema kwamba ni vigumu blaza kutoboa. Sun City wanaocheza tena. Muungano 7 wanaringa baada ya kuchezea faida ya mabao mawili wanao Sun City, na ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Muungano wa 7. Wanakwenda kucheza Sun City, anacheza Tuisemeze, amechezewa mazambi na itakuwa ni free kick ambayo itachezwa kuelekezwa katika lango la Muungano 7. Anakwenda kuicheza namba 17 mgongoni ambaye ni Ndaikunda Levis. Ndaikunda Levis anakwenda kurudi hatua kadhaa kwa sababu ya kumwaga maji ndani ya goal. Anamwaga maji mbele, nafasi ya kipekee kwa Sun City, lakini imekuwa ni corner kick. Corner kick ambayo itachezwa na Sun City kuelekeza katika lango la Muungano wa 7. Anakwenda kuichapa tena mchezaji namba 17 ambaye ni Ndaikunda Levis, huku Sun City wakijiandaa kufanya sabu nyingine. Ndaikunda mwaga maji ndani, nafasi ya kipekee imekuwa ni shoot off target na itachezwa goal kick. Sabu nyingine inakwenda kufanyika, anatoka mchezaji namba 7 mgongoni ambaye ni Tuisemeze Floribert,
18.
na anaingia mchezaji namba 20 mgongoni ambaye kwa bahati mbaya sijapata details zake. Wanaanzisha Muungano 7.
Kabisa bitwi. Ngasi kabisa bitwi ngasi kadakara.
Cheza vizuri, tayari ilikuwa ni offside ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la wazee wa Muungano.
None wona Mina rega urarorera. Nino mwizimu.
Mshika kibendera amesema ya kwamba kabumbu ilichezwa vibaya, irudishwe pale kwenye offside ili ichezwe kama zisemavyo sheria za soka. Walikuwa wametumia sheria za mpira wa ebamba, mpira unaotengenezwa kwa mifuko ya rambo, na wanaomiliki Muungano 7 Gatuso Anyanga cheza kwa namba 18 Bigirimana, msajiliwa wa Muungano 7. Bigirimana cheza vizuri kwa Wilonja Mtoka Anyanga. Imekuwa ni goal kick. Kibendera anasema ya kwamba ni corner kick ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Sun City. Kabumbu imeanzishwa. Wilonja Mtoka chonga mali vizuri, wamekosa nafasi nyingine ya kipekee.
Wanao tena Muungano wa saba. Kabumbu imekuwa ni ndefu Azad. Na ni sabu nyingine ambayo inakwenda kufanyika upande wa Muungano saba. Anatoka mchezaji ambaye ni namba 7 Gilbert Olomwene na anaingia namba 9 ambaye ni Hassani Skudu. Hassani Skudu anakwenda kukava, kwenda kujaribu kutafuta goli la tatu la mchezo wa siku ya leo. Muungano saba wanachezea faida ya goli 2. Wanakuambia kwamba pointi 3 za mchezo wa leo ilikuwa ni halali yao. Out amekuwa ni Gilbert Olomwene, anampongeza Skudu. Cheza Sun City namba 17 mgongoni ambaye ni Ndaikunda Levis. Mwaga maji ndani. Ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Muungano saba, anakwenda kucheza namba 10 ambaye ni nahodha Bukuru Isdie. Imeseviwa na Idi Ramadan. Anao Ndaikunda namba 10 mgongoni ambaye ni Bukuru Isdie, amepoteza mali.
Da, bacha acha
Cheza vizuri Muungano saba. Amecheza foul.
Hata njano kwanza hata
Amechezewa foul mchezaji wa Muungano saba. Na imekuwa ni kadi ya manjano kwa mchezaji wa Sun City aliyecheza mazambi.
Mbere.
Inachezwa na anayo namba 45 mgongoni, mchezaji hatari sana. Kosa kosa ya namba 9 ambaye ni Hassan Skud aliyechukua nafasi ya mchezaji namba 7 Azadi, namba 45 mgongoni tena, mchezaji mwenye kasi ya kipekee anayetoa assist zinazomkuta mchezaji kwa nafasi aliyokuwepo. Kumbe Muungano saba wanamiliki vifaa vizuri. Sun City wamepoteza mchezaji ambaye ni namba 17 Ndaikunda Levis. Ndaikunda Levis. Na imekuwa ni kona kiki nyingine ambayo wameipata Muungano saba.
Kona tayari.
Cheza vizuri Sun City. Imekuwa ni foul ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Muungano wa saba. Cheza Ndaikunda.
Fata fata.
Anayo tena Ndaikunda Levis. Jaribu kumtafuta namba 10 ambaye ni Bukuru Isdie. Cheza kwa namba 5 ambaye ni Nuru ya Mungu, lakini imekuwa ni shoot on target ambayo ilikuwa ni ndogo sana.
Gatuso yupo down. Kumbuka jamani, muigizaji asitaki kutuletea uigizaji kwenye soka. Ni sabu nyingine ambayo inakwenda kufanyika upande wa Muungano saba. Anakwenda kutoka mchezaji namba 11 ambaye ni Wilonja Mtoka Anyanga na anaingia 13 ambaye ni Emile Niondiko. Muungano saba wanahitajika uwanjani kwa sababu ya kwenda kutoa huduma ya kwanza kwa Gatuso Anyanga. Wilonja Mtoka anakwenda kuacha kitambaa cha unaoza kwa Bigirimana namba 14 mgongoni. Wilonja Mtoka ameperform vya kutosha toka kipindi cha 45 kipindi cha kwanza hadi dakika za lala salama, ambapo ametoa assist nyingi sana na kusababisha bao la pili. Ngoja tukashuhudie maajabu ya Emile Niondiko. Ni baada ya Gatuso Anyanga kupata matibabu na amerudi kwenye game. Cheza vizuri Salim Marcel,
Sasa twende wewe naye kwa mbio kama mwenzako. Sasa
aliingia ni namba 13 lakini amecheza nje na malengo na imekuwa ni goal kick ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Muungano wa saba. Anakwenda kuanzisha Chiza David namba 16 mgongoni.
dogo ale ya.
Cheza vizuri
Kisha maonda aliongea kwa
kumtafuta Niyonkunda, lakini wamepoteza mali.
sasa
Cheza kwa 45 ambaye ni 4G ya Muungano saba Hazard. Imekuwa ni corner kick,
ya male yani au be kata ya male yao.
ni kabumbu ya kurusha, wanakwenda kuicheza Muungano saba. Cheza vizuri kwa Hazard, toa pesi nzuri, lakini tayari ilikuwa ni offside, walikuwa wamejenga banda. Cheza vizuri kwa 17 ambaye ni Ndaikunda Levis. Kabumbu ya kurusha tena, faida kwa Muungano saba. Cheza kwa namba 10 Muungano saba ambaye ni Eto Sadik.
Ule mechi lolo su. Lolo su ule mechi.
Wanao Sun City. Sun City mji wa jua huu wamekutana na Muungano wa saba. Cheza vizuri, lakini namba 2 ambaye ni Kuirukie Eric ameokoa na imekuwa ni goal kick. Cheza vizuri Chiza
Sasa twende baba. Peleka.
Emile, kabumbu imekuwa ni ndefu, inachezwa na Chiza tena,
Yo kazi ya Barundi.
wanayo Sun City. Idi Ramadan,
Mbona
Ndaikunda Levis, Azad cheza vizuri kwa Emile Niyondiko. Kabumbu imekuwa ni ndefu. Sun City tena, na imeongezwa dakika 7 kwa ajili ya kukamilisha kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Wanakwenda kucheza tena Sun City. Imekuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Sun City na ni faida kwao muungano wa saba. Amecheza foul. Ameanza 0 kwa wachezaji namba 2. Cheza kwa Gatuso Anyanga.
Ile beki mbona anajua kugawa mipira sana.
Nafasi nyingine cheza kwa namba 9 ambaye ni Hasani Skudu. Tayari ni offside ambaye ameshikwa namba 13 ambaye ni Emile Niyondiko. Sun City cheza kumtafuta namba 10 ambaye ni Bukuru Isdie. Nafasi ya kipekee kwa Bukuru, imekuwa ni goal ambalo wamepata Sun City na matokeo ni 2-1. Bukuru amefunga bao nzuri. Ilikuwa ni shuti tamu sana ambayo ameichapa Bukuru. Amesema ni vigumu, na mchezo wetu umekwenda kukamilika siku ya leo. Pointi 3 wamezizoa muungano wa saba, huku mchezaji ambaye ni namba 9 aliyefanyiwa sabu akubahatika kwenda na ushika mpira ndani ya mchezo wa siku ya leo, na kabumu inakwenda kukamilika. Muda wote ulikuwa nami wananitaka Captain Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wanasema kana mimi kuniita John Uni. Wanangu wa China wananitaka Zenshan kutoka Zen Family. Nyuma kamera amehusika Maston. Tukutane kwa matukio mengine. Bye bye.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.